Kwa hiyo upofu wa macho sio wenye kudhuru, lakini wa moyo sasa, ikiwa moyo ndio umekuwa kipofu, na wengi vipofu wa nyoyo tunao, vipofu wa nyoyo tunao wengi kabisa. Waman kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Ile a'ma hapa sio kipofu wa macho, kwamba hapa ukiwa ni kipofu na huko pia utakuwa ni kipofu, la. Waman kana fi hadhihi a'ma, kipofu moyo, moyo wako umekuwa ni kipofu, unaloambiwa husikii, unaloambiwa mshindani, unaloambiwa hukubali. Waman kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Kwa hiyo nini tunalolikusudia? Watu kujifananisha. Ndugu yetu Kishki alipata ile lakab kwa kujifananisha na huyu bwana aliyokuwa Masri, ambaye alikuwa ni kipofu, lakini alifanya kazi kubwa sana, na mwisho Mwenyezi Mungu akamkirimu akafa, mata wa huwa sajid, alikufa ndani ya sijida. Hii ni tarikhi tumeisoma sisi, tarikhi yake. Tashabuhi ni kitu kiko na yatakikanwa iweko, na hasa ikiwa tashabuhi ni kwa watu wema, ujifananishe na watu wema, hasa kesho na wewe ukawa ni mwema. Ujifananishe na waliokuwa wazuri, hasa kesho na wewe ukawa ni mzuri.